وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن حبيبنا ومعلمنا وأستاذنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على هذا النبي الأمين، وارحم اللهم مشايخنا وأمواتنا ووالدينا وجميع المسلمين أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في هذه الدنيا إلى جنات النعيم. Ndugu waungwana Waislamu mliotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratul Munafiqun, walillahi al-izzati walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wa Allah, akaushusha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ukaja kwa wenye kuamini. Na nyinyi mlisikia mlingano ukiitwa ukianza kumkabiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ukashuhudishwa kwamba hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anayepaswa kuabudiwa. Alafu kaja tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashuhudia anayewaita kwamba ni mjumbe wa Allah. Mwisho akawaita akawaambia, ni njooni kwenye sala, njooni kwenye kheri. Yote haya kwa sababu ya ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Nyinyi mkaitikia, mkafunga biashara, mkaacha kazi, mkaacha chochote chenye thamani kwenu kwa wakati huu, kwa sababu ya ulingano huo wa ukubwa wa Allah. Nyinyi ni waumini, mmeitikia wito wa Allah kuja kusali salatul Jumua. Ya Rabbi, tujalie utukubalie ibada yetu hii, utujalie ibada hii iwe ni ujira kwetu na kwa wazazi wetu ya Rabbi, na walimu wetu walio hai na waliotangulia. Ndugu zangu, natekeleza amri ya kiongozi wa msikiti huu, imamu wetu mpendwa, ambaye yeye alinituma tena kwa ufahari, na mimi najisifia kwamba natumikia amri ya imamu alivyonitaka nije nikamilishe ibada ya salatul Juma leo hapa, na pia pamoja na hivyo nimzungumzie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wa leo, hutuba ya leo, anwani yake itasomeka: huyu ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa ni mwizi wa fadhila kama humjui Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni wajuzi zaidi kuliko mimi wa historia ya Uislamu kwamba ilifikia siku Mtume alivyozaliwa katika mji wa Maka, akisifikana kwa sifa ya Asadiqul Amin, ni mkweli na aliyekuwa mwaminifu. Nani kaja? Muhammad Asadiqul Amin. Nyinyi mnajua historia ya renovation iliyofanywa katika Al-Kaaba, watu walizozana nani aweke Hajar al-Aswad, jiwe kutoka peponi. Mzozo ukawa mkali mpaka watu wakatamani sasa wakatanywe vichwa. Kilichojiri, ikaja rai katika mmoja wa bora kusema, akamwambia, hebu tusubirini, atakayekuja hivi sasa yeye ndiye aje atuhukumie Nani aliweke jiwe hili? Kwa bahati wakati ule wamekubaliana wote, akatokezea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wote wakaridhia na kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammadin anasifikana na asadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Ukweli huu ulimpelekea Bibi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha kumpa biashara zake aende akapeleke Sham, na alikiri Bibi Khadija binti Khuwailid, hakuna siku aliyopata faida nzuri ya halali na yenye baraka kama biashara alivyofanya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaona hakuna mwingine ambaye ana daraja kuwa mume wangu baada ya kupoteza mume wake, akamtaka amuoe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bibi Khadija binti Khuwailid na maisha yao yakaendelea. Mtume huyu na ukweli wake, watu wa Maka waliamua kumpiga na chini baada ya kutamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watu waache kumwabudu Lata, Manata na Uzza, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona sasa huyu anakoingia maneno ya mjini, anakuja sasa anapiga Pentagon, anaingia ikulu sasa. Anachotaka kutuvunjia heshima zetu, anachotaka kwamba hawa miungu wote tuyaache ambayo tumeitengeneza sisi, tumwabudu Allah ambaye hatumuoni. Si hivyo tu, na sisi sote hatuna thamani. Thamani ni kwake yeye kwamba ndio aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakamkuta yaliyomkuta baada ya kupoteza vipenzi vyake viwili, mke wake alivyofariki Bibi Khadija binti Khuwailid na ami yake Abdul Muttalib. Yaliyotokezea, akaona dhahma imekuwa nyingi pale Maka, alifikia hadi watu wakawa wanamtupia matumbo ya mnyama wakati yuko kwenye sala. Akaona rehma iende wapi? Acha niende umamani. Mama wana daraja kubwa, mama wana thamani nzito. Akasema ngoja nikimbilie umamani. Wapi? Taif. Kitaja mama, kisa kimewahi kutokezea cha kweli katika hospitali moja hapa hapa Dar es Salaam. Watoto wawili mapacha wamekwenda hospitali. Tabibu akaamua hawa watoto kutokana na homa aliyokuwa nayo, kwanza tuwachome shindano ya painkiller ya kuondoa maumivu. Wamefanana watoto. Tabibu akamchoma mmoja, anageuka huku anarudi, wale watoto washachanganyana. Akawatizama akauliza, nyie nani aliyochoma nilomchoma sindano? Wakamtazama wote, hamna aliyemjibu. Tabibu kashindwa kugundua nani niliyomchoma sindano katika hawa mapacha wawili. Mama yake akaitwa akaja. Alivyokuja kuwatizama machoni tu akasema, huyu ndio aliyochoma sindano. Mama ana daraja, mama ana hikma, mama anajua mambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakimbilia Taifu mamani. Mapokezi ya kule akakumbana na mapokezi mazito ya kupigwa mawe, tena kwa idhilali, wakatumwa watoto wampige. Akarudi mtu Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumpoza mja wake, akampeleka safari Isra wal Miraj. Nyinyi wajuzi zaidi wa kisa hiki, wajuzi zaidi wa historia ya Uislamu, na aliyekuwa haijui anatakiwa aisome historia ya Uislamu, amfahamu nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume huyu akaondoka akapata kustiriwa na watu wa mbali, watu wa Madina. Na ndio historia inatuonesha kwamba Mtume alizaliwa Maka akafariki Madina, na kule ndiko alikokuwa na maisha ya salama na amani. Pata kujua watu wa Madina waliompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walinufaika na nini? Kwanza, Madina ukawa na nuru, hadi leo inaitwa Madinatul Munawwara. Waulizeni waliokwenda kutembea kufanya ziara katika mji wa Madina, watakwambieni utulivu wa nafsi duniani uko Madina, amani ya moyo iko Madina, pepo ya Allah iko Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokewa na watu wa Quba, akajenga msikiti wa mwanzo unaitwa Masjidi Quba. Utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha vile. Kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi kwamba nafsi yake inatamani kusema, isipokuwa anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah. Ni Qur'ani takatifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hiki hakina shaka kina uongofu kwa wenye kutaka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya Suratul Baqara, aya zilizoeleza kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Kwa hiyo pia na watu wote wanaotaka uongofu ni ndani ya Qur'ani. Turudi Kuba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapokezi ya heshima aliyoyapata, kaacha mji wa Kuba, kuna ujira wa kufanya ibada ya umra iliyo kamili. Anasema, man tatahara fi baitihi thumma ata masjidi al-Quba fayusalli ujrahu al-umra. Mwenye au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujitahirisha nyumbani kwake, anayetoka Madina akaenda Masjidi Quba akaswali pale, amelipwa ujira wa ibada ya umra. Sharaf ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umra ni kuhirimia wakati umevaa ihram, ukasema labbaika bil umra, ukaenda zako katika msikiti wa Maka, ukazunguka Al-Kaaba mara saba, ukaswali makamu Ibrahim, ukanywa maji ya Zamzam, ukaenda Safa na Marwa, ukanyoa. Mwenye kufanya vitendo hivi ujira wake, na mwenye kwenda kuswali Quba kwa kujitayarisha kutoka nyumbani kwake, wanalipwa majira ya umra. Al-umra mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Unataka pepo, basi ni umra yenye kukubaliwa, utaipata pepo. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaachia mambo watu wa Quba waliomuonesha heshima. Lakini mji wa Madina leo tunasali sala aljuma, salatul juma, ya Rabbi tukubalie waja wako. Swala tunayosali sisi hapa na swala wanayosali watu wa msikiti wa Mtume Haram Madina, swala yao moja, sisi tuswali mara 1000. Yani tusome hutuba mbili, nitoe salamu, isomwe adhana, tuswali, tusome hutuba mbili, tuswali rakaa mbili, mara 1000 ndio tunakuwa sawa na watu wa Madinatul Munawwara katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wanayapata hayo kwa sababu walimpokea katika nyoyo yake Mtume. Haikuishi hapo. Mtume alikuwa na nyumba yake aliyokuwa akiishi, ambapo ndipo sasa hivi alivyozikwa. Alikuwa na mimbari yake akisimama kuhutubia umma wa Kiislamu.
Mtume anasema baina albaiti wal mimbar rawdha min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na ilipo mimbari yangu ni kipande kama hichi cha msikiti kwa ndani. Mtume asema hiki ni kipande miongoni mwa vipande vya peponi. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Taif wakampiga mawe, watu wa Madina wakampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaachia, na yako mengi miongoni mwa mambo ambayo yapo Madina. Kama unatamani kufa, kufa Madina. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mja peponi. Huyu tunayemzungumza leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alipotangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakamfanyia vitimbi, walimwita wakanamwambia kuna Darun Nadwa, achana na la ilaha illa Allah, kama parliament, kama bunge, wewe achana na hizo kelele zako, sisi tutakuchukua, utakuwa miongoni mwa na watu wa Darun Nadwa, na hapa toamuliwa lolote ila wewe utie neno lako. Haitoshi, akaambia wewe ni maskini, tunakujua wewe ni mchunga mbuzi asili yako, tunataka tutakupa fedha, kiwango cha fedha, na wewe utakuwa na fedha nyingi, utafanya biashara. Achana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini wewe huna mke. Angalia katika wanawake wa Kikuraishi wazuri wazuri wenye kupendeza, tutakupa mmoja atakuwa mke wako. Na haya mambo matatu ndiyo yanayotumika. Haya mambo matatu ndiyo yanayotumika: pesa, mwanamke na ulwa. Ukionekana kwamba labda wewe hivi hivi, tunataka kukutuliza, tutakupa cheo, tutakupa ukurugenzi, tutakupa ukuu wa wilaya, tutakupa heshima fulani, tutakupa labda. Walifikiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatamani hayo, akayapiga na chini yote, akayakataa. Ujira sasa ni upi? Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ili uwe maarufu lazima utumie vyombo vya habari, social media, YouTube, WhatsApp na mengineo, TikTok, kadhaa wa kadhaa, utapata umaarufu. Unatafuta followers, upate viewers waliokuwa wengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana social media. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala zetu hazikamiliki mpaka tumsalie yeye. Kwa siku anatajwa mara 6. Sala alfajiri ina adhana ya mwanzo na adhana ya pili. Mmemsikia imamu hapa asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alikataa ulua wao, alikataa mambo yao, fedha zao na wanawake wao. Leo wito wa sala mara 6 kwa siku, swala 5 kwa maana adhana 5, na salatul fajri sala ile ina adhana ya mwanzo na adhana ya pili. Lakini pia katika siku ya Ijumaa imeongezeka, pia katika sala ya Ijumaa ina adhana ya mwanzo na ina adhana ya pili. Mtume anatajwa. Sasa wewe pata picha, Ilala kuna misikiti mingapi? Wilaya ya Ilala ina misikiti mingapi? Dar es Salaam ina misikiti mingapi? Tanzania ina misikiti mingapi? Dunia ina misikiti mingapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawa maarufu kwa sababu ya utukufu na ubora aliyokuwa nao. Unazungumza nini kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndiye aliyekuja kuweka utaratibu mzuri wa maisha, kaja kuleta heshima ya mwanamke. Zama kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alikuwa harithi. Leo watetezi wa haki za binadamu ati wao wanasema kuwe na sawa katika mirathi baina ya mwanamume na mwanamke. Wavute historia. Mwanamke alikuwa akiingia katika siku zake za mapumziko, alikuwa anaonekana kama kinyago. Biai dhambin qutila, kwa dhambi gani mmeuawa? Yaumul Qiyama watu wataenda kuulizwa. Watu walikuwa wakizaa watoto wa kike walikuwa wakiwaua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kuwaokoa wanawake. Sisi sote tuliokuwemo humu, asilimia kubwa tuna wake. Ona utaratibu aliyoupokea Mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba ila akhir. Oeni katika mnaowapenda wanawake, sio kama kauli inavyokwenda sasa hivi ya ushoga kwenda mbele. Utaratibu umewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huwa na kauli naitumia mara nyingi kuwaambia ndugu zangu wa Kiislamu, lau kama maisha yetu tungekuwa tunaishi kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yangekuwa matamu mno. Twendeni mathalan tuiangalie swala la ndoa. Dunia inalalamika kuna gonjwa hatari la ukimwi. Kila ikitimia Disemba mosi, wamesema hii itakuwa ni siku ya ukimwi duniani. Nakumbuka balaa lile la ukimwi lilianzia katika miaka ya 80, ndio imekuja kuintroduce kwamba kuna VVU. Mpaka hii leo hakuna dawa. Wamejaribu kinga za aina mbalimbali mnazozijua nyie. Muhimbili walijaribu pale, Ulaya huko Marekani walijaribu kuwapa watu kinga kama vile ambavyo mnavyoziona watu walikuja kuchomwa COVID-19, wakachomwa chanjo za kuzuia COVID, na watu walijaribu hivyo kwenye VVU, gonjwa la ukimwi. Unachomwa chanjo, halafu unakaa unadungwa sindano yenye virusi vya VVU, au unapewa mwanamke au unapewa mwanamume, tembea naye huyo. Ilifeli, hakuna. Walituletea mipira hapa. Ndugu zangu, ukitumia mpira kwa 20% ndio unaweza ukajikinga na virusi vya ukimwi. 20%. Nendeni kawaulize kuna masharti gani? Sijui uwe hivi uwe hivi. Hatuwezi kusema public mbele ya watu na mambo mengine ya kijinga na kitawuti. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona hili, kaja na ulinganio, anasema ya maashara shabab, enyi makundi ya vijana walioathirika katika gonjwa la ukimwi. Majority ni vijana, majority ni vijana kuanzia miaka 15 baligh mpaka miaka 40. Mtume anasema ya maashara shabab, enyi makundi ya vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Akaenda akatuwekea kinga kwamba tatizo imeonekana kwa zaidi ya 90%. Gonjwa hili hatari la ukimwi linasababishwa na jimai isiyokuwa salama. Jimai isiyokuwa salama ni zina. Lugha wameibadilisha kusema jimai isiyokuwa salama, lakini Uislamu umeweka, unajulikana kwamba ni zina, na Qur'ani imeclarify, imeweka sawa, Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie zina. Zina ni uchafu na ni njia mbaya. Leo ukimwambia mtu usipite hapa kuna uchafu, hapiti, atatafuta njia nyingine ya kwenda. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea hapa. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya mashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, ikiwa umetimia baligh na una sababu ya kupata riziki, ingia katika ndoa. Hii ndio kinga, hii ndio kinga ya ugonjwa ukimwi, sio kinga nyingine yoyote. Na haya ni maneno yaliyosemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengekubali wataalamu wetu wa kisasa wakayatrace mazungumzo haya, maneno haya wakayafanyia kazi, leo kusingekuwa na ukimwi. Fa in lam yastati fa alayhi bisiyam, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema huwezi, labda mambo yako vingine, riziki yenyewe au tata, labda Allah hajakufungulia, ingia katika kufunga. Lahul ijaba. Ukifunga hapa wewe mwezi wa Ramadhani hapa tunafunga, mtu ukimkera anakwambia nimefunga. Utafutaji wa riziki umekuwa utafutaji wa riziki za halali. Wapiga winga hawasemi uongo, anakwambia tumefunga. Kumbe kufunga ni kinga. Twendeni mbali zaidi, tuangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo dunia huko Marekani kumeingia jambo moja zito sana. Katika hutuba ya pili nitawaambieni biidhnillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu.